Mambo vipi bana, once again tena nimepatana na master kwenye streets za Kakamega. Wanakuhitaji master wa kwangu.
Mimi naitwa Sean the Dance.
Ah, Sean the Dancer, namaanisha kwamba wewe ni dancer.
Yeah. Kitu hatari.
Eh, unatokea kaunti ya Kakamega, sio?
Natokea kaunti ya Kakamega.
Sasa nataka nikuulize swali moja tu. Gavana wa kwanza wa Kakamega alikuwa anaitwa nani?
Oparanya.
Unasema Oparanya. You are sure 100% ni Oparanya?
Yaani hapo kwa sure, toa hiyo sure. Ni 100%.
Aha. 100% Oparanya. Swali la pili, unajua kwamba wewe ni dancer, at the same time unajua kwamba unafuatilia fani ya burudani. Kuna mtu ambaye unasema ama kuna celeb ambaye unasema siku moja nataka niishi maisha kama yake, ni nani na kwa nini?
Celeb.
Aha.
Celeb hapo. Mimi natamani nikuwe kama, yani nifikie kiwango cha Collo Blue.
Aha, Collo Blue, kitu gani ambacho unapenda kuhusiana na Collo Blue?
Eh. Collo Blue kitu yenye management yake iko sawa.
Aha.
Bana anapeleka madansa vizuri vilivyo.
Aha.
Napenda hiyo management.
Wewe kama dansa leo umepewa fursa ya kuweza kubadilisha kitu fulani ama kipengele fulani kwenye katiba. Kitu gani ambacho utabadilisha pale kwenye katiba leo hii?
Kwa katiba, I mean, you mean katiba ya Kenya?
Katiba ya Kenya, wewe.
Unajua kitu ya kwanza mimi ningebadilisha ni hii mambo ya SHA,
Aha. Aha. Naam.
CBD itoke.
Aha, unasema CBD itoke kabisa.
Eh, alafu kuna kitu moja sasa, uchumi.
Naam. Uchumi.
Unaona nimevaa nini?
Ehe.
Dancer hafai kuvaa hivi.
Ehe. Unasema hii ni uchumi. Alright, asante sana, amekuwa master kwangu, dansa fulani amazing tena zaidi. Sina la ziada, see you next time. Bye.